Kwenye uchambuzi juu ya ubora wa Esperance de Tunis tuliotoa hivi karibuni, kwenye sehemu ya comment kuna huyu ameandika hivi:
Kaka, naomba uchambuzi wa kikosi cha Simba cha ushindi dhidi ya Esperance de Tunis ugenini. Mimi Jonge Kineo kutoka kijiji cha Mgazi, wilaya ya Igunga, Tabora.
Kazi yetu ni kusikiliza wewe mtazamaji unataka nini, na leo nakuletea kikosi cha kwanza cha mnyama cha kuifunga Esperance de Tunis wakiwa katika dimba lao la nyumbani la Rades. Kabla sijaenda mbali zaidi, acha nikukumbushe kitu kimoja muhimu hapa. Esperance ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina kocha mzuri, lakini haina maana kuwa haifungiki. Ukweli ni kwamba wanafungika hata wakiwa kwao, na leo nataka nikuonyeshe wanafungikaje. Kwenye uchambuzi uliopita nilikuonyesha ubora wa Esperance de Tunis. Leo nitakuonyesha namna ya kuua kabisa ubora wa Esperance kwa kutumia kikosi hiki. Nitakuonyesha kikosi hiki kinawezaje kupata matokeo ugenini. Mfumo na mbinu za mechi hii ni tofauti sana na ulivyozoea, kwa sababu mechi za kimkakati kama hizi huhitaji mbinu za kimkakati, mbinu za kufosi matokeo. Je, ni mfumo gani mzuri wa kuutumia? Mbinu na wachezaji gani wanastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza? Baki nami hadi mwisho. Kama huja subscribe, ujue kabisa huenda usiisikie tena sauti hii. Subscribe leo ili uwe wa kwanza kufikiwa na uchambuzi wetu pindi tu tunapouachia. Na bila kupoteza muda, acha tuanze. Moja kati ya siri kubwa tuliyoipata kupitia kwenye uchambuzi uliopita ni Esperance kutumia standing striker kama targeted player. Simba haitakiwi kudili na targeted striker, bali inatakiwa kudili na njia zote zinazotumika kuifikisha mipira kwa targeted player, kwa maana kwenye box lao. Tumeona kuwa Esperance hutumia njia kuu nne kulishambulia box la mpinzani, na moja kati ya njia yao muhimu na kuu ni kutumia mabeki wa pembeni kuungana na wing forwards kuyashambulia maeneo ya pembeni. Kwa mfano, upande wa kushoto ndio upande wao bora zaidi, ambapo kuna beki Ben Himida na Konate kama wing forward, na kulia kuna Ben Ali kama fullback na Konseira kama wing forward. Wanne hawa wanapopanda hutengeneza faida ya kinamba katika ukanda wa mpinzani na hata kumudu kupiga cross kudondokea kwenye box la mpinzani. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa Simba kulifanya ni kuzuia mabeki wa pembeni wa Esperance wasiungane na ma wing forwards, huku jambo la pili ni kuwazuia wasitengeneze faida ya kinamba wakiwa katika ukanda wa Simba. Ukiachana na walinzi, Simba inatakiwa kuwa na wachezaji wa kupanda na kushuka pembeni. Simba ikiwa inashambuliwa, mchezaji huyu anatakiwa kushuka kuungana na mlinzi pembeni mwa uwanja ili kutengeneza faida ya kinamba. Lakini pia Esperance wanapoanzisha shambulizi kuanzia kwao, mchezaji huyu anatakiwa kukabia juu na kumzuia mapema beki wa pembeni kupanda. Kulia Shomari Kapombe na kushoto ni Nickson Kibabage. Hadi kufikia hapa tayari tuna wachezaji wawili pembeni mwa uwanja. Kumbuka, Esperance upande wake hatari zaidi ni upande wa kushoto ambako kuna Konate na Ben Himida. Mchezaji mmoja pekee kwenye upande huu huenda akashindwa kuwazuia wachezaji hawa. Mwisho wa siku upande huu ukaendelea kuwa bora kama siku zote. Hivyo kuna kila sababu ya kuongeza mchezaji mwingine ambaye atakuwa anatokea eneo la kati kwenda pembeni na kublock mikimbio ya Ben Himida kuungana na Konate. Ukiitazama Simba kwa umakini utabaini kuwa wachezaji wake wengi wa eneo la mwisho sio wakabaji. Mkabaji ni Kibu Dennis pekee. Hivyo karata bora na muhimu ni hapa kuanza na Kibu Dennis. Lakini swali la msingi ni juu ya utimamu wake kama utaruhusu kutumika katika mchezo huu. Esperance de Tunis inapokuwa na mpira pembeni kupitia mabeki wake wa pembeni au wing forwards kwenye box la mpinzani, kuhakikisha kunakuwa na wachezaji wao wasiopungua wanne ili kuweza kupokea cross na hata kufunga. Hii inamaanisha ili kuidhibiti idadi yao, Simba inatakiwa kuanza na viungo wa ulinzi watukutu ambao hawatawaruhusu viungo wa ushambuliaji box to box na wing forwards wa upande mmoja wa Esperance kuingia ndani kwenye boksi. Viungo hawa wa Simba wanatakiwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuwapinu wapinzani kwenye maeneo yao bila kufanya mikimbio mingi na hatarishi kama hii. Kwenye kikosi kilichosafiri, Nabi Kamara na Yusuf Kagoma wataanza hapa. Kwenye mechi hii hawa ndio wanaotakiwa kupiga kazi kweli kweli, kwani wanatakiwa kuyadhibiti maeneo mengi ya kimkakati na ya kiufundi. Kabla sijaenda kwenye eneo lingine, acha nikuibie siri moja muhimu hapa.
Kwenye mechi kama hizi timu inaweza isitengeneze nafasi nyingi, lakini bado ikapata matokeo chanya, tena ikiwa katika uwanja wa ugenini.
Siri ni nini?
Siri ni uwezo wa timu kuvishambulia vipindi vya mpito, na hii haiji tu, bali ni sanaa ambayo ukiijua basi utaamini nikikwambia kitabu chetu cha sanaa ya kushambulia kwa kushtukiza ni kitabu sahihi kwa wewe kuwa nacho. Unaweza kukipata leo kwa bei ya ofa kabisa.
Kuna raha yake kutazama mpira kiufundi zaidi.
Kiufundi zaidi.
Kuna raha yake kujua ubora wa mbinu na udhaifu wa kila timu. Kuwa wa kwanza kujua ni nini makocha wa timu zote mbili wanafanya ndani ya dakika 90. Ujuzi huu utaupata kupitia hapa SoccerData, na mwingine mwingi zaidi utaupata kupitia kitabu chetu cha sanaa ya kushambulia kwa kushtukiza. Msimu huu tumekuja na ofa kubwa haijawahi kutokea.
Ehe, niambie.
Ukinunua kitabu chetu tutakupa application itakayokuwezesha kupata vitabu vingine zaidi ya 100 vya soka. Msimu huu usipokuwa na jicho la kiufundi, basi bora uache kufuatilia mpira. Kwa shilingi 10,000 pekee utapata nakala yako papo hapo. Piga simu au tuma ujumbe mfupi kupitia WhatsApp kwa 0627532401. Kumbuka hii ni ofa, wahi leo kabla haijaisha.
Hadi sasa tayari tuna wachezaji watano kwenye kikosi chetu, na hadi kufikia hapa tayari tumeshaziba njia kuu za Esperance de Tunis kuifikisha mipira kwenye box la Simba. Njia pekee iliyosalia ni kupiga mashuti nje ya boksi. Kwa hiyo Simba inatakiwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye box lao pindi wanaposhambuliwa. Changamoto kubwa ya Simba kwa siku za hivi karibuni ni kukosekana kwa muunganiko mzuri wa safu ya ulinzi kuanzia mabeki wa kati na hata pembeni. Changamoto kubwa ni mapengo makubwa kutoka mlinzi mmoja na mwingine, na ili kuyaziba mapengo haya Simba ni vizuri zaidi ikianza na mabeki watatu ambao watalibana vyema box, lakini pia ukiunganisha na uwepo wa Kagoma na Kamara, eneo la kati litakuwa halipitiki kwa kupiga mashuti nje ya boksi. Kikubwa tu wahakikishe wanakuwa compacted na kucheza kwa kujituma zaidi. Mabeki watatu ni Vedastus Masinde kulia, Deruk katikati na Wilson Nangu upande wa kushoto. Deruk na Masinde wana vimo vizuri vya kuzuia kashikashi za Florian Danho, jitu msito. Hadi kufikia hapa tayari kuna uhakika wa Esperance de Tunis kutopata goli, yaani kama ni matokeo basi ni bila bila. Lakini je, Simba haitaki ushindi? Twende ni kuonyeshe wachezaji wa kuleta ushindi kwa mnyama. Esperance ni wazuri kweli, lakini wana madhaifu kadhaa, hasa kwenye vipindi vya mpito. Safu yao ya ulinzi hupanda juu zaidi na kuacha umbali mrefu na lango lao. Maana yake Simba inahitaji wachezaji wenye kasi ya mbio na uwezo wa kupiga pasi za mwisho, hasa kwenye vipindi vya mpito na kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Nikisema wachezaji wenye kasi na maanisha kasi kweli kweli. Je, unajua shambulizi la kushtukiza linatakiwa kuchukua sekunde ngapi? Majibu yapo kwenye kitabu cha sanaa ya kushambulia kwa kushtukiza. Kwenye mchezo wa Esperance wakiwa ugenini dhidi ya Petro de Luanda walifungwa kwa shuti mwanaukome nje ya boksi. Hivyo licha ya kasi ya mchezaji hapa, lakini pia anatakiwa kuwa na sifa ya kupiga mashuti makali nje ya boksi, kwani safu yao ya ulinzi na hata golikipa wao mara kadhaa huwa anajisahau, hivyo inaweza kuwa nafasi nzuri ya kuandika goli. Pale Simba kuna Elie Mpanzu na Neo Maema, wote ni wapiga mashuti, lakini Mpanzu atakuwa na faida zaidi kuliko Neo akianza hapa, hivyo Mpanzu atakaa hapa. Kwenye eneo la ushambuliaji Simba yuko Selemani Mwalimu na Simba mweusi Jonathan Sowah. Selemani Mwalimu sio mkabaji. Sowah naye kiwango chake cha siku za hivi karibuni ni kama kocha hajamuelewa hivi, lakini pia wawili hawa wana tabia ya kuwapini walinzi wa upinzani kubaki kwenye eneo lao, yani wasipande. Kwenye mechi kama hii Simba inawahitaji mabeki wa Esperance wapande zaidi kuliko kubaki kwenye eneo lao la ulinzi. Wakipanda ndipo huacha umbali mrefu kati yao na golikipa, mapengo ambayo ni mazuri kwa Simba kuyatumia kushambulia kwa mipira mirefu. Maana yake anayeanza hapa ni bora akawa kiungo wa kuchezea ndani ili safu ya ulinzi ya Esperance iweze kupanda. Na hapo ndipo false 9 Elie Mpanzu atasogea juu na Neo Maema atakaa hapa kama kiungo wa ushambuliaji. Kwenye eneo la golikipa sitarajii mabadiliko. Hussein Abel atakaa hapa. Kuna mwingine anajiuliza, wachezaji wapya mbona hakuna? Hii ni mechi ya ushindani. Simba wakifungwa mechi hii watakuwa na asilimia chini ya 30 tu za kufuzu. Hii siyo Simba Day ya kutambulisha kila mchezaji. Mechi hii inahitaji wachezaji wanaoelewana, wachezaji waliocheza pamoja japo kwa mechi kadhaa. Wageni wanaweza cheza, lakini sio kwa kuanza. Niambie, kikosi hiki unakionaje? Unadhani Simba wanaweza kupata matokeo? Pata nakala yako ya kitabu cha sanaa ya kushambulia kwa kushtukiza kabla ya mechi ya Simba. Utanishukuru baadaye. Hadi wakati mwingine, kwa heri.